Yo yo yo, e bwana, mambo vipi? Leo nataka kidogo tuje upande wa magame, tuzungumzie game letu, game ambalo kwa sasa linaonekana limeiteka dunia, game likiwa lina wachezaji kibao, watumiaji wengi kutoka nchi tofauti tofauti, ambalo linawakutanisha wachezaji mbalimbali kuweza kujipima na kuchallenge katika mashindano mbalimbali ya kimpira, ambayo linakupa pia nafasi ya kutengeneza timu yako, linakupa nafasi kwa ajili ya kuunda timu ambayo utapambana na kwenda kushindana na wachezaji mbalimbali. Na sio lingine, game lenyewe ni eFootball. E bwana, eFootball ni free to play game ambayo ni free to play online association football game linalomilikiwa na Konami. Hii eFootball game ni game ambayo limekuwa rebranded from Pro Evolution Soccer Series ambayo ilikuwa inajulikana kama Winning 11 huko nchini Japan. Mwaka wa kwanza kujulikana kama eFootball ilikuwa ni mwaka 2022 ambayo ilikuwa released tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na mwaka wa pili wa eFootball yani 2023 ni mwaka ambao eFootball ilibadilishwa kidogo na kwenda kuwa kama eFootball 2023, ambapo 2024 ilizinduliwa rasmi Septemba mwaka 2023, ambapo game hilo lilijulikana kama eFootball 2024. Mwaka wa nne wa eFootball ulianza tarehe 29 mwezi Septemba ikiwa ni kama eFootball 2025. Game hili ni sehemu ya International eSports Federation World Championship, pia North and Eastern Europe ambayo inajulikana kama NEC, North and Eastern Europe League, na pia ni sehemu ya FIFA E World Cup. Ndio maana unaweza kuona kuna mashindano mbalimbali ya FIFA yakiwa yamechanganyika katika game hili la eFootball. eFootball bwana, lina mifumo miwili ya kucheza. Mfumo wa kwanza wa eFootball unajulikana kama Authentic Team, ambao unakuruhusu kucontrol timu halisi ya mpira. Hii ukiwa offline dhidi ya AI ama ukicheza na marafiki, pia unaweza kucheza user match ambazo zinakuwepo zinapatikana mfumo wa online na offline. Mfumo wa pili wa eFootball unaitwa Dream Team, ambapo unaweza kucheza online na offline ukiwa na timu original uliotengeneza kwa kusajili coaches na wachezaji, kutengeneza mfumo, kuweka jina la timu, jezi na pia kuweka playing style kwa timu hiyo. Utaweza kucheza online na offline matches kupitia event section. Bwana, eFootball kwa sasa limekuwa gumzo kutokana na kwamba limekuwa likitumika na wachezaji mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Imeonekana kama ni game ambalo limekuja kubadilisha mfumo mzima wa magemu ya kwenye simu ambao toka zamani kidogo ulikuwa kama una utata utata hivi, lakini kwa sasa eFootball imekuja kukamata sana soka la kwenye simu, ambapo watumiaji wengi sana wameonekana kufurahishwa na mfumo huo, kitu ambacho umeweza kukifanya game hilo kuweza kuwa linafanya mabadiliko ya mara kwa mara kwa kuzingatia maoni ya watu, ili pia kuweza kukidhi mahitaji yanayohitajika. Kumekuwa na utata kwamba kwa sasa hivi eFootball ndiyo game namba moja duniani katika upande wa mobile games la football, kwa sababu limekuwa likitoa nafasi nzuri ya kumaintain, pia limeendelea kuvutia mamia na mamia ya wachezaji. Watu wamekuwa wakishiriki ligi mbalimbali, challenges mbalimbali, wanaweza kutoa maoni, wanaweza kufanya mabadiliko muda wowote, kitu ambacho kinaonekana kuwapendeza kidogo wachezaji na kufanya watu kutumia muda mwingi sana kucheza game. Je, kwa maoni yako vipi wewe? Unaona eFootball ni game namba moja la mpira kwa sasa? Tuachie maoni yako tuweze kujua, kutokana na kwamba hata mitandao mingi ya kijamii imekosa statistics mbalimbali za kuprove, kutokana na kwamba watu wengi wanakubali game, lakini pia ni kutokana na kwamba watu wanasema ni kutokana na maoni binafsi ya kila mtumiaji wa game, kwamba kila mtumiaji ana mapendekezo yake. Lakini vipi wewe kwa sasa unalionaje eFootball game kama mobile football game la kwenye simu? Je, ni game ambalo limeweza kushika, limeweza kukidhi mahitaji ya kila kitu? Tuandikie maoni yako hapo, usiache kutufollow, usiache kusubscribe channel yetu ya YouTube. Chao, check out.
Warned. Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special. And he's had a hit.